Itakayoangaliwa siku ya kupiga kura. Lakini sambamba na hilo, sisi sasa twende tukawe walimu. Sisi ndio tukawe vijumbe wa kuhakikisha kwamba tunahimiza familia zetu, tunahimiza ndugu zetu waweze kujitokeza ili kujiandikisha kwenye hilo daftari. Lakini vile vile ukijiandikisha kwenye daftari ndipo utapata sifa ya kuwa mpiga kura. Ndugu zanguni, jambo hili ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa sana na ni muhimu kila mmoja wetu kuweza kushiriki. Na kwa vile sisi tayari tulishafanya maandalizi ya kina, wakati tunapita mimi mwezi wa pili kwa ajili ya kutoa hamasa na kuhamasisha wanachama kuwa hai, matawi yetu kuwa hai na kuimarisha uhai wa chama katika matawi, tulikuwa na wanachama kama 6,000 tu waliokuwa wamejiandikisha na wenye zile kadi za kielektroniki. Baada ya zoezi lile la Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu, leo naomba niwape taarifa. Sisi kwa hapa Mafia tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya 29,600. Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo kwa namba hii ya 29,600, kama wote tutakuwa kitu kimoja, basi bila pasipokuwa na shaka yoyote na hofu yoyote, uchaguzi huu tutakwenda kufanya vizuri, kwa sababu matarajio na matamanio au makadirio yaliyowekwa katika madaftari haya ni kuandikisha watu wasiopungua 39,000. Kwa kama wataandikishwa wananchi 39,000, lakini kati yao 29,000 na karibu 600 na kitu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, basi pasipokuwa na shaka kama wanachama hawa wote 29,000 wataunga mkono wagombea wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kushinda uchaguzi huu. Kwa nini? Kwa kishindo. Lakini lazima sote tuweze kujitokeza, sote tuwaunge mkono wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa jukumu hilo, wajibu huo ni wajibu wetu sisi. Kura yangu mimi na kura yako wewe tukiichanganya ndio itafanya chama cha CCM kifanye nini? Kiweze kushinda. Ndio tutampata mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa halmashauri kuu ya kijiji anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutoe rai na wito wa kujitokeza kwa ajili ya jambo hilo. Leo tunapozungumza vituo vyetu vimefunguliwa. Ametoa ufafanuzi hapa Mheshimiwa Diwani kwamba vikao vyetu tulikuwa tunafanyia kwenye jengo lile pale, lakini kutokana na zoezi hili ambalo limeanza leo tarehe 11 mwezi wa 10 2024, na litaenda zoezi hili kwa muda wa siku 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Vituo vyetu hivi vinafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na vinafungwa saa 12 jioni kila siku kwa hizo siku zote 10. Na bahati nzuri kwenye vituo vyetu hivi hautakiwi kubeba kablasha lolote lile. Unakwenda wewe ukiwa unajua tu jina lako kamili. Mwenyezi Mungu akikujalia heri ukiwa na kitambulisho nenda nacho. Kitamsaidia yule mwandishi kupata jina lako kwa usahihi. Ukiwa huna kitambulisho wewe andika tu jina lako hata kama kwa karatasi nyumbani. Ukifika mpe tu karatasi, bwana mimi jina langu ndio hili. Atakuandikisha kwenye lile daftari, atakuuliza una umri gani, utamtajia umri wako. Kama unaweza kusaini atakwambia saini hapa, kama hujui kusaini atakwambia bwana weka kidole chako hapa. Utakuwa tayari umeshamaliza kujiandikisha. Ni kitu ambacho hakizidi hata dakika 2. Kwa hiyo tutoe rai na wito kila mmoja wetu aweze kujitokeza katika kipindi hiki cha siku hizi 10, kwa sababu ndicho kipindi ambacho kitatupa fursa na sifa za kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27. Ikiwa hatutojiandikisha kwenye daftari, basi tunakosa nafasi, tunakosa sifa za tarehe 27 kwenda kwenye vituo vya kupiga kura. Kwa sababu majina haya yatabandikwa kwenye kituo cha kupiga kura. Siku ile ukifika wakati wa kupiga kura, watakwenda kusoma hilo jina, watalipiga tiki, ndio utapewa karatasi ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kama utakuwa haupo jina lako kwenye ile orodha, tutakuwa tumekosa nafasi hiyo ya kushiriki kwenye zoezi hili muhimu La kuwaweka viongozi tunao wataka kwa maendeleo ya kata yetu, kwa maendeleo ya kijiji chetu. Kiegeani oye! Kiegeani oye! Ndugu zanguni, mimi niko kwenye kata ya Kiegeani na Ashraf ameshazungumza na mheshimiwa diwani hapa kazungumza, amezungumza mpaka kisima kile cha Chungwini kule. Tumeelewana ndugu zanguni eh? Lakini amezungumza mambo makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4 hii, yale yaliyofanyika katika kata ya Kiegeani, kijiji cha Kiegeani, kijiji cha Malimbani, ni mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika katika kipindi kirefu sana. Na leo tutazungumza hapa. Hivi mara ya mwisho, sijui nichukue shule gani, nichukue shule ya Kiegeani, nichukue shule ya Kiegeani. Mara ya mwisho shule ya Kiegeani kujengwa darasa jipya ilikuwa mwaka gani? Nyie si ndio wenyeji wa hapa? Mara ya mwisho, nyie kumbukumbu yenu, mara ya mwisho kujengwa darasa jipya ilikuwa mwaka gani? Hata mnakumbuka? Eh? Hamkumbuki kamwe. Mnaliona hili jengo hapa? Hili linalojengwa hili. Mmeliona? Lile ni jengo la nini? Eh? Ni ofisi gani? Ofisi ya kijiji. Kwani Kiegeani ilizaliwa mwaka gani? Hatuulizane tu, si ni vitu rahisi vile ambavyo vinaonekana. Kiegeani ilizaliwa mwaka gani? Miaka mingi tu huko, si ndio? Eh? Wakati wa vijiji vya ujamaa huko 77 sijui ngapi. Kiegeani ipo, au sivyo? Lakini kwa nini ofisi inakuja kujengwa leo? Nafahamika vizuri? Ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kazi ya mzee Kipanga, ni kazi ya mzee Mondo. Tunaelewana vizuri eh? Tumezungumza kituo cha afya, tumezungumza shule, tunazungumza barabara, tunazungumza umeme, tunazungumza maji, tunazungumza mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwa kipindi kirefu kilichopita hayo mambo yasingetokea. Yanatokea katika kipindi hiki. Hivi tukikaa kitako na kutafakari na kufanya, tunasema nini, ile tathmini, evaluation, tathmini. Maana sisi tumeambiwa tujitathmini karibu kila siku. Hivi sisi tunacho cha kumlipa Dr. Samia? Yaani kwa hesabu tu za haraka haraka, kwa tathmini ya haraka haraka, tunacho? Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia. Kwa hiyo malipo sahihi ya Dr. Samia kwa shughuli hii, kwa kazi hii aliyotufanyia sisi ni kumpa mitano tena. Tunaelewana vizuri eh? Sisi malipo yetu kwake ni nini? Ni kumhakikishia miaka 5 tena. Lakini Dr. Samia hatuwezi kumhakikishia ile miaka 5 tena kama hatutamsaidia kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa serikali za vijiji na vitongoji tunakwenda kuwaweka watu wanaotokana na Dr. Samia. Tutakuwa tujamtendea haki. Maana yake leo anataka kuigeuza Kiegeani iwe kama Bangkok. Tunaelewana vizuri eh? Anataka kuigeuza hapa Kiegeani kuwe kama wapi? Anageuzaje wakati huku chini umemwekea mamluki? Atageuzaje? Huku chini anataka kuleta fedha kwa ajili ya kubadilisha Kiegeani kuwa nini? Kuwa Bangkok. Analeta pesa, unamwekea mtu ambaye hawezi kupokea hayo maelekezo na maagizo. Bangkok itapatikana? Tutafanikiwa? Kiegeani oye! Kwa hiyo malipo ya kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha vijiji vyote, vitongoji vyote 136 katika wilaya hii vinakuwa ni vitongoji vya Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Hayo ndio malipo sahihi ya kumlipa Dr. Samia. Lakini jingine ni kumwombea dua tu. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu amfanye kuwa mwadilifu, mwaminifu, Mwenyezi Mungu amtie moyo wa huruma kwa wananchi wake, kwa wale ambao anaowatawala na kuwasimamia. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe hofu Ya kumheshimu kiongozi wetu. Na hiyo ndio hisani ya uongozi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mambo hayo makubwa mawili tukifanya sisi kwa haya yaliyotufanyia, itakuwa tumemfanyia hisani, lakini kwenye imani tumelipa nini? Imani. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zangu, ni kihesabu za haraka haraka pasipokuwa na shaka yoyote, kama tutaendelea kuwa wamoja, tutakwenda hivi tulivyo. Kama tumeshaandikisha wanachama 29,600, wote hawa wakajitokeza wakajiandikisha kwa usimamizi wenu nyinyi na uratibu wenu nyinyi, na sisi tutatoa orodha katika kila tawi walijiandikisha wanachama wangapi, ili muhakikishe na nyinyi ni lazima waende wote pale wakafanya nini, wakajiandikishe. Pasipokuwa na shaka, tukifanya hivyo tukasimamia vizuri, tunakwenda kushinda uchaguzi huu kwa vitendo, sio kwa maneno. Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi niwaombe sana katika kipindi hiki, zoezi tulilokuwa nalo mbele yetu ni ile ya kujiandikisha. Twende tukasimamie, tuwaelekeze, tuwaombe, tuwasihi wenzetu, ndugu zetu, familia zetu, sote tujitokeze kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini baadaye kutakuwa na mchakato wa ndani ya chama, tayari tumeshauzungumza, namna ya kugombea, namna ya kuchukua fomu, ratiba zitatolewa, utaratibu utawekwa vizuri. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kugombea nafasi hizi za uongozi zilizokuwa wazi, iwe mwenyekiti wa kijiji, iwe mwenyekiti wa kitongoji, iwe mjumbe wa halmashauri ya kijiji, wa hadha wa kadha. Tunaelewana vizuri eh? Tujitokeze wote, lakini msisitizo umewekwa kwa kina mama. Mheshimiwa Rais anajivunia kina mama akisema kwamba kina mama ni jeshi kubwa, na juzi walifanya kongamano kubwa kule Ruvuma huko, lakini vile vile kulikuwa na kongamano kubwa kule la wazazi Katavi, na muda wote mahala pote Dr. Samia anasema kina mama ni jeshi, tutamheshimisha 20 20 na ngapi? 25. Kwa ndugu zangu ni msiba.